Mse alifungwa miaka mingi, ukisikizanga alifungwa miaka ngapi hapo?
40.
Guy.
40. Hata sisi tulikuwa tumeona bro anafungwa 40. So ujue pia nimesoma, niliendelea. Ujue hiyo kitu imenifanya nasoma sana. Ujue pia inaenda na age. Especially 12 years and below, hiyo ni life. Kifanya tu makosa na mtoto wa 12 years and below, wewe kwisha.
Ngori.
Sasa huyo 12 kupanda sijui kwa 14, hiyo ni minimum 20, minimum 20. Then ya 17 hapo inakuwa around 15.
17 hapo. 15. Yeah. We.
Vijana wamefungwa bwana, vijana. Hata kuna kijana mwingine bwana, nilienda nikampata hapo kwa hiyo kesi, na huyo kijana alikuwa footballer mzuri sana huko tu.
Msee like ulikuwa unajua.
Nisema nilikuwa tumelelewa naye mtaa, namjua, alikuwa footballer mpoa sana pale Kibera.
Yes.
Jamaa yuko anasukuma tu kifungo maze,
Guy. Na alifungwa ngapi?
ya alifungwa 20 bado amekaa ndani, lakini sasa wanasukuma, wanasema kusukuma miaka. Sasa yeye anacheza tu game pale jela. Pale jela ujue pia kuna matimu kulingana na area mahali watu wanatoka, at least kwa kipa jamaa busy, kwa keep busy nao ushinda tu pale ndani.
Kusukuma kifungo.
So ukiona ule mfungwa mwenye anazurura hapa nje ati anafagia, huyu amebakisha kama miezi 2 3 aende home.
Aende home.
Na wacha nikwambie, unaona mfungwa kama huyo unaweza mtuma taona arudi na arudi tu jela.
Jioni ya Jack kuhepa.
Huyo unamtuma tao na aende kununulie kitu, askari anaweza mtuma tao aende anunue kitu na arudi tu jela. Cause mtu amesukuma miaka 19, amebakisha miezi 3 2, haoni haja ya kuepa.
Amebakisha miezi mbili. Aya, haoni haja ya kuhepa.
Cause unajua akiepa, naambia unakula tena miaka ingine na pia ukiepa hata risasi unakula hata risasi.
Taongeza mbili. Unaweza mada pia.